Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninaenda kukusomea maandiko ambayo yatageuza maisha yako siku ya leo, na maandiko haya yanaambatana na wito katika ile hema ya kukutania. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zile nguzo ambazo tulizisimika, zile nguzo nene ambazo ziliondolewa nyembamba zikawekwa nene, na zoezi likakamilika kiukamilifu. Na leo tunataka tuweke nguzo nyingine, sio nguzo lakini ni miti mikubwa inayounganisha nguzo moja na nguzo nyingine kuzunguka hema yote, ambayo inalala juu na baadaye inatengenezewa kenchi kwa ajili ya baadaye sasa kuanza kuweka fito na baadaye kuwezeka. Na ile miti mikubwa ya kuzungusha pale inapatikana kwa shilingi, mti mmoja shilingi 26,000, na tunahitaji miti zaidi ya 70 kwa ajili ya kuzungusha yote na kutengeneza zile kenchi zake. Kwa hiyo wito wa leo ni mtu mmoja ambaye Roho wa Bwana anasema naye kuweza kusimama katika nafasi ya adimu kabisa hii ya ujenzi wa hema ya Yakobo. Hii hema imebeba miujiza mikubwa sana. Kila wito utakaotoka kwenye hii hema uone kama ni fursa kwako, na uone kwamba ni mlango wa kufunguka na kwenda kukubariki na kubarikiwa. Tumepata shuhuda nyingi sana kwa wale ambao wameachilia sadaka ya zile nguzo kubwa. Tumepata shuhuda nyingi mno, na najua kuna mambo makubwa Mungu anaendelea kuyafanya kwa kila aliyetoa zile nguzo. Lakini leo unaenda kupata neema nyingine tena unapoiunganisha nguzo moja na nguzo nyingine katika ulimwengu wa roho. Ni connection, ni muunganiko, ni connection. Namba moja, sadaka yako ya hii miti inayofanya muunganiko wa nguzo hadi nguzo itakupa muunganiko wa kiroho usio wa kawaida. Itakupa muunganiko wa kiuchumi na mafanikio usio wa kawaida. Utakupa, yani kuna upako wa muunganiko wa connection. Unajua si kwamba watu hawabarikiwi, lakini watu usio kwamba baraka zipo wa mbele za watu. No, no, no. Baraka zipo, lakini connection, muunganiko wa zile baraka, muunganiko wa wewe kuitwa na wakuu, muunganiko wa wewe kupelekwa kwenye meza za wakuu, muunganiko wa wewe kutambulishwa na watu waliobeba baraka, muunganiko kati yako wewe na watu waliobeba utajiri. Yani kuna neema isiyo ya kawaida, neema isiyo ya kawaida sana. Lakini tutayasoma haya maandiko kwa kurudia sana, hata kwenye wito unaokuja, Mungu akitupa neema, tuone jinsi ambavyo Mungu anavyotoa wito wa namna hii. Huwa ni nini kinatokea? Huwa ni nini kinatokea? Nitasoma haraka sana. Tutasoma katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza, nitasoma mstari kuanzia wa 8. Anasema hivi: pandeni milimani mkakate miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Sasa angalia, hiyo ni kauli tu ambayo Mungu anaonyesha kwamba zoezi tu la wewe kwenda kuleta huo mti, anasema hivi, ataifurahia Mungu, halafu nitatukuzwa, asema Bwana. Anasema mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlivyoleta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Sitarajii kama kuna mtu ambaye ataingia kwenye hii kesi. Hii kesi ilikuwa hivi, wito ulivyotolewa wa namna hii katika ujenzi wa ile nyumba ya Mungu, kipindi hicho watu hawakuichukua kama ni fursa, waliendelea na mambo yao, wakaendelea kukimbizana na shughuli zao. Wakasema kuliko ni stop shughuli zangu za leo, ninunue miti at least hata 10 au 5 iweze kwenda kutimiza ujenzi wa hema ya Yakobo, wakati mimi na mambo yangu mengine. Sasa hata hii ilitokea kule. Halafu baada ya hapo Mungu alipoona watu wameupuuzia ule wito, wameenda kufanya mambo yao, yeye akafanya kitu kimoja tu, Anasema hivi, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, wala nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Ni lugha hii ya kiroho ambayo inaonyesha kusitishwa kwa baraka. Unajua watu lazima waelewe ya kwamba kila unachokiona kimeingia mikononi mwako, iwe ni kwa nguvu yako, kwa akili yako, iwe ni mshahara, iwe ni chochote, ujue kimeruhusiwa. Ni umande ule, ni mvua inanyesha, ni baraka ile, nchi inatoa matunda yake, na ndio maana umeweza kufikiwa na baraka, umeweza kupata hela ya chakula. Sasa ili kwa sababu mtu anapokea hiyo fedha kutoka kwenye biashara yake, kutoka kwenye kazi, ni ngumu kujua ya kwamba ile ni nchi imeruhusiwa izae matunda. Anaona kama ni juhudi zake, ni nguvu yake. Sasa hata hawa watu hawa wana wa Israeli waliona kama ni kitu cha kawaida, waliona wanapata fedha kwa sababu ya juhudi zao, kumbe ni nchi Mungu aliruhusu izae matunda. Wale watu walipoachana na wito wa Mungu, Mungu akazuia nchi, ikazuiliwa nchi isizae matunda, na umande ukazuiliwa, umande ukazuiliwa, nchi mbingu ikazuiliwa isitoe umande, kwa pakawa pakavu na matunda yake yakazuiliwa stoke. Sasa hawa watu wakawa wanashangaa sana, kwa nini tunapata halafu hata tukipata tunaweka vile tulivyovipata katika mifuko iliyotoboka toboka, iliyotoboka toboka. Wanapata lakini wanaweka katika mifuko, lakini mifuko iliyotoboka toboka. Sasa Mungu baada ya kutoa maelekezo, akatoa maelekezo kwa hawa watu. Nikiendelea ule mstari wa 11 anasema hivi, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Mungu akashughulika na vyote hivyo, kwa kuwa watu walikuwa hawapo tayari. Mungu akashughulika na kazi za mikono yao. Mungu akashughulika na vyote vinavyowazunguka. Sasa tunaona hapa uzuri ni kwamba hawa watu walisikia sauti ya nabii Hagai, kama vile ambavyo wewe leo ndani ya moyo wako unaisikia sauti hii na unaona kabisa kwamba ni sauti, ni agizo kwa Mungu wala si agizo la mwanadamu. Hawa watu nao walipata hiyo neema, walipata neema hiyo. Maandiko yanasema ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu pamoja na hao mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Hawa watu naona walikuwa wanyofu sana. Nikiwasomaga hawa watu huwa natiwa nguvu sana kwamba hawa watu waliyasikia maneno ya nabii, waliisikia sauti ya Mungu, halafu wakaogopa sana. Waliona muunganiko wa sauti ya Hagai nabii kuwa ni sauti ya Mungu, halafu wakaogopa. Ni kama vile ambavyo leo hii wewe utaisikia sauti inayoongea hii, unaona ni Mungu anakupa maelekezo, na unaona una uwezo wa kununua nguzo 10, 20. Fanya kwa kadri Mungu alivyokubariki na kwa uwezo. Usije ukasema kwa kuwa ni nguzo inauzwa 26,000 nitanunua moja, wakati Mungu amekupa neema ya kuweza kununua hata nguzo 50 au hata nguzo 100. Hakikisha unafanya kwa viwango vya juu kadri Mungu alivyokubariki. Vile Mungu alivyokubariki, unavyofanya kwa viwango vya juu, unapanua hozi ya kumiliki kwako, unapanua baraka. Unapotii lakini kwa kiwango cha chini, ujue kabisa ya kwamba unaingia kwenye uharibifu, kwa sababu wewe uwezo wako ni wa kutoa nguzo 10, lakini unatoa nguzo moja. Uwezo wako ni wa kutoa nguzo 20, lakini unatoa nguzo 2. Lakini unadhani ya kwamba issue ni kutoa. Issue sio kutoa tu, lakini ubora wa unachokitoa kinaenda kukupa neema na rehema kubwa, na kinaenda kukupatanisha na baraka. Kwa sababu kumbuka, sio kila anayetoa anabarikiwa. Kwa sababu kama umetoa chini ya kiwango na uwezo wako ni huo, uwezo wako ni mkubwa, inamaanisha unaingia kwenye uharibifu, lakini unatakiwa kutoa kilicho bora. Sasa tunaona hapa Bwana, Biblia inasema Bwana akaamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, na roho ya mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Halafu tunaruka tunakuja sura ya pili mstari wa 6, anasema hivi: kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Baada ya hawa watu sasa wameshaenda, wamekata fito, wametii sauti ya Bwana. Kama hivi leo wewe unavyoenda kuitii sauti ya Mungu utakapoguswa ndani ya moyo wako. Akawauliza baada ya kwamba wameshafanya yale ambayo Mungu alikuwa amesema. Anasema hivi, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Anakumbusha hapa ya kwamba yeye anahitaji moyo wako utayari, alafu yeye ndo anaenda kutingisha nchi, anatingisha bahari, anatingisha utajiri wa mataifa unakujilia, vyote vinavyotamaniwa na mataifa vinakujilia. Halafu anakukumbusha hapa ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Yaani hata hicho ambacho Mungu anakusemesha ukitoe ni mali yake. Alikiruhusu kije kwako, na utakapokiachilia atakiruhusu kikubwa zaidi ya hicho kije juu ya maisha yako. Imradi tu upambane na roho zidanganyazo, ili shetani asije akakudanganya kwa namna iwayo yoyote. Naomba nitamke neno la baraka kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ameguswa kwenda kuitii sauti ya Bwana siku ya leo. Na ni fursa kubwa sana, usije ukaacha kuitumia hii fursa. Hii hema ya Yakobo itakapoisha halafu haujatumika vipasavyo, kimsingi ipo siku utakutana na mtu aliyetumika mwanzo hadi mwisho wake, utamkuta akishuhudia jinsi Mungu alivyomuinua. Kwa hiyo hakikisha hupitwi na baraka hizi ambazo Mungu anaziachilia. Tuende hivyo hivyo mpaka tutakapokamilisha hii hema ya Yakobo, na utaona mkono wa Bwana. Taka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninalitamkia neno lako ambalo umeliachilia kwa watu wako, neema lipate kupata nafasi ndani ya mioyo ya watu. Mungu liye hai, ninaomba rehema zako zinazodumu na kuzidi sana. Mungu liye hai, ninaomba kibali chako e Mfalme. Ninaomba nguvu zako ziendelee kutuhudumia, na mtoto wako huyu ameshika sadaka ya kununua nguzo, vile ambavyo Mungu umembariki na umegusa maisha yake kwa neno lako. Mungu liye hai, wapo walioshika nguzo moja, wapo walioshika mti mmoja, wapo walioshika miti 10, wapo walioshika miti 20, 30, vile ambavyo Mungu unasema na maisha yao. Umewafunulia siri watoto wako na umetufundisha ya kwamba kumbe hata tulivyo navyo vimetoka kwako. Unaweza ukaruhusu tena mvua ikanyesha, unaweza ukaruhusu tena nchi ikatoa matunda yake zaidi ya hicho mtoto wako alichokishika. Ninaomba Roho Bwana ukayabariki mazao ya matunda yake, ukabariki kazi za mikono yake. Mahali ambapo Mungu uliruhusu fedha hiyo ikamfikia, ambayo leo anaenda kununua ile miti. Mungu liye hai, ninaomba tunapounganisha nguzo moja kwa nguzo nyingine kwa ule mti uliopita juu ambao ndio tunanunua leo, Mungu tupe connection, mpe mtoto wako huyu muunganiko katika ulimwengu wa roho, muunganiko na baraka zako e Bwana, muunganiko na utajiri. Anaponunua nguzo hiyo mti, kuunganisha nguzo moja hadi nguzo nyingine ili kuandaa kenchi kuwekwa juu. Mungu ninaomba ukampe connection, muunganiko wa utajiri wake, umpe muunganiko wa kuinuliwa kwake, umpe muunganiko wa kuolewa na kuoa, umpe muunganiko wa watoto, umpe muunganiko wa mazao yadumuyo sana kwenye biashara yake, kwenye mahali ameajiriwa, mahali popote atakapoweka mkono wake, umpe connection ya kubarikiwa, mpe muunganiko na wakuu wa nchi. Mtoto wako mpe muunganiko na dhahabu ya nchi, mpe muunganiko na wakuu wa nchi, akapate nafasi katika ulimwengu wa roho. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na nashuhudiwa kwamba kuna mtu anasikia tu hema ya Yakobo, haelewi ni nini. Hema ya Yakobo tunaijenga pale mlima wa maombi, kwenye mlima ule wa Bwana. Nimefurahi sana mtu mmoja jana ametoa ushuhuda, Aliyekuwepo kule alienda mtu mmoja, baadaye wanataka kwenda watu zaidi ya 20 pale kwa ajili ya maombi. Akatoa ushuhuda kwa wasaidizi wangu wanaopokea simu zile za pale mlimani, akasema hivi, mwambie Pastor Myamba tunataka tumwambie uwepo wa Mungu tuliokutana nao mahali pale tulipoingia getini. Nataka nikukaribishe sana kwenye ule mlima, uingie tu getini uone uwepo wa Mungu uliopo mahali pale. Ndio utajua kama unapoingia tu kwenye gate lake unakutana na nguvu ya ajabu. Vipi unavyosimika na kuijenga hema ya Yakobo, sio kitu cha kawaida, ni fursa ya ajabu sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako hiyo ya miti siku ya leo kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Lakini pia unaweza ukaachilia moja kwa moja kwenye ile akaunti ya NMB ya Mlima wa Maombi. Kama unayo hiyo akaunti ya NMB Mlima wa Maombi, unaweza ukaachilia sadaka yako huko moja kwa moja, itakuwa vyema pia. Nitaiandika hiyo namba pia ya NMB Mlima wa Maombi kwenye grupu nitakapoachilia hapa. Nitaiandika hiyo namba, uwe nayo, itakusaidia sana. Muda mwingine ukiwa kwenye vyumba vyako vya maombi vya ndani, ukimaliza unaachilia sadaka yako mlimani kule moja kwa moja, na kusaidia sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utatembea kwa baraka siku ya leo. Amen.